Walaqad khalaqna as-samawati wal ardh wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Imekuja kwa kasam, kiapo ambacho ni kutilia msisitizo. Imekuja kasam alafu imekuja qad ambayo yufidu tahqiq, kutilia msisitizo. Allah akisema kwa hakika khalaqna samawati wal ard, tumeiumba mbingu, tumeziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyopo katikati yao, fi sittati ayamin, katika siku sita, wama massana min lughub, na wala hatukuguswa sisi na uchovu wa aina yoyote. Hii ilikuwa ni ijabatu lilyahud alladhina ya'taqiduna anna Allaha ta'iba fi khalqi samawati wal ard. Mayahudi wanasema Allah alipatwa kuchoka alipomaliza kuumba mbingu na ardhi. Wanasema kwamba aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, akawa amemaliza siku sita za kuumba, akawa amechoka. Ilipofika Jumamosi akapumzika. Ilipofika Jumamosi akapumzika. Kwa hiyo yaumu sabti ni siku adhimu kwa Mayahudi, kwa sababu katika itikadi zao kwamba Allah alichoka baada ya kuumba mbingu na ardhi katika siku sita. Lakini Allah anawajibu anasema, wama massana min lughub. Imekuja kwa taukid, imekuja kwa hasri ambayo nakratun fi siyaqi annafi yufidu al-umum. Allah anasema wama massana min lughub, na wala hatukupatwa na uchovu wa aina yoyote. Apatwaje kwanza na uchovu Allah tabaraka wa taala? Wakati uumbaji wameelezea wanazuoni wengi katika maana, mtu anaweza akasema kwamba Allah anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa kumbe yeye ana uwezo wa kuliambia jambo kuwa na likawa kwa wakati huo huo. Siku sita zote alikuwa ajipa tabu ya nini? Kwa nini? Katika suala hili kuna mafundisho kwa walimwengu. Allah tabaraka wa taala ameyafanya haya mara nyingi kutufundisha sisi at-taanni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-taanni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Ufanisi na upole ni katika mafunzo ya Allah tabaraka wa taala, na haraka haraka katika jambo ni katika mafunzo ya shetani. Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Lengo ni kutufundisha sisi suala la ufanisi kwenye mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anampenda mtu anapofanya jambo alifanye kwa ufanisi, sio ile kulipua lipua, nishamaliza, chukua basi nenda, aenda huko kitu chake kile kinamharibikia. Ukiwa fundi, kuwa na utulivu katika kufanya vile, kwa sababu ni mafundisho ya Allah. Mtengenezee mtu kitu chake kwa utulivu na ufanisi, mpe aende akafanye harakati zake. Kama ukiwa ni mwalimu, fundisha wanafunzi kwa utulivu na ufanisi, ili lile unalowafundisha liwafae wao. Kama wewe ni daktari, kuwa na utulivu katika jambo lako lile la kutibu kwa utaratibu na sio haraka haraka. Hii yote tunafundishika katika uumbaji wa Allah tabaraka wa taala. Alikuwa na uwezo Allah yeye kuziambia tu mbingu na ardhi simameni kwa lahdha na zikawepo, lakini amechukua hivyo ili kutufundisha sisi.
Kuwa na ufanisi katika jambo na utaratibu bila ya haraka. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma, kwa hakika tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake, fi sittati ayami, katika siku sita. Wama massana min lughub.